Naam, ndugu mtazamaji, hujambo na karibu. Natumai umepata nafasi nyingine kutoka kwa Muumba siku ya leo ili ukaweze kutafuta riziki na mkate wa kila siku. Watu wengi wametamani waone siku hii, lakini kwa bahati mbaya hawajauona. Tuko na sababu nzuri ya kumtukuza Mungu wakati tumeamka tukiwa hai na tunaendelea kutafuta mkate wa kila siku. Watu wengi wameenenda kinyume na maandiko kwa sababu binadamu wamekuwa matapeli sugu, na mwisho wameamua kumtapeli hata Muumba. Mkate ni chakula kilichopikwa kwa kukandwa kisha ikaokwa pasi na mafuta mengi. Mara nyingine tumezama kwenye kidimbwi cha laana, tumezama katika hali ya sintofahamu kwa sababu tumekataa kufuata na maandiko. Bwana Yesu alisema, na ninanukuu, wakati mnaposali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, tupe mkate wetu wa kila siku. Mwisho wa nukuu. Yesu alisema tuombe mkate, wakati wengine wakishatumia sala hii wanakimbilia mambo ya ajabu. Wengine wanaomba mkate wakaenda kuchukua anjela. Wengine wanaomba mkate wakaenda kuraukia maandazi. Wengine wanaomba mkate mwisho wakaishia kununua chapati. Tuacheni kuwa wakora, tuacheni kuwa wazushi. Kama unataka chapati, omba chapati wa kila siku. Wacha kutumia neno mkate wakati mkate wenyewe haununui. Niite Lichman, jukwani Upako Family.